Mimi naitwa Dr. Haruna Muhehe almaarufu Dr. Kifimbo, bingwa wa kutibu meno bila kung'oa, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali mkoa wa Dodoma. Tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kuweza kutukusanya kwa pamoja sisi wajasiriamali na kutupa mabanda haya ya kufanya biashara za kijasiriamali, na tunashukuru waandaaji hawa walioandaa shughuli zetu hizi za wajasiriamali, tukaweza kufanyisha kuonesha bidhaa zetu za aina mbalimbali, na hata wananchi wamekuja kununua bidhaa na kuzifurahia. Kwa hiyo tutaanza banda la bibia hapa, anashughulika na masuala ya kuuza viungo vya chai na kadhalika, na viungo ambavyo vinafanya tiba, na tuna asali, tuna vitu vya asili hapa ambavyo vya mapambo ya kina mama. Kwa hiyo tuone tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, hii asilia tunayo ni hapa hapa, inatoka madini hapa hapa Tanzania. Wanaweza wajasiriamali wakajiunga kwa pamoja na huyu mama akafanya shughuli hizi za kijasiriamali, tukawa tuna eleni, tuna pete, tuna kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika wajasiriamali katika kipimo kama hichi. Tunakwenda na banda letu la pili hapa. Vile vile katika hili banda lina nguo za asili na vitu mbalimbali vya asili. Tunashukuru hapa kama vitu vya namna hii unaona vimetoka sasa hivi, dada zetu hawa wajasiriamali wanaweza kuvitengeneza, material ya Kitanzania yanatoka hapa hapa, na unaona kitu packaging yake ni nzuri na bei zao ni rahisi kwa sababu inatoka hapa hapa Tanzania bila matatizo aina yoyote. Tukienda kwa hawa wenzetu wakina mama wanatengeneza batiki. Batiki ni vazi ambalo sasa hivi Afrika linaweza ndio linayetoka, na sasa hivi serikali yetu SADC imezungumzia watu tuwe tunazungumza lugha ya Kiswahili. Tunaona akina mama hawa wanajishughulisha kwa nguvu zote, kama hivi sasa hivi wamekuwa marais, tunashukuru sana. Unaona huyu anafuma hapa hapa picha ya mama wa Kimasai, kwa sababu hii ni asili ya mama wa Kimasai, ndio anatutangazia nchi yetu. Anafuma hapa kwa umoja. Na hii ni mifuko. Tuna shida ya mifuko, nadhani serikali ingehakikisha vizuri hizi materials zingeuza kwa bei rahisi. Kwanza huu mfuko ni mfuko ambao imara, utatumika kwa muda mrefu, ni mfuko ambao unaoza, ni wa nguo. Kwa hiyo tungiomba serikali yetu haya material yauzwe kwa bei nafuu ili tupate mifuko mizuri. Watanzania tuna shida ya mifuko sana. Kama serikali yetu tuna utamaduni kama huu wa kuvaa bangili hizi, kuna mikufu. Hii ni mali yetu ya Tanzania. Hivi vitu vinatoka Tanzania. Kwa kweli wenzetu wanataka sana hivi vitu, ni madini yetu, rasilimali watu. Wazungu wao wanachofanya, sisi tunawauzia almasi, wao wanatupa dola, wanatupa karatasi. Sasa serikali ijaribu kusikia kwa vitu hivi kwa sisi wajasiriamali. Tuna banda hapa la mama yetu hapa, naye mambo ya tiba, tiba zao hizi, kuna tiba hapa. Hizi tiba ni banda ambalo linahusika na masuala ya tiba. Unanielewa? Kwa kweli hizi tiba zetu za wenzetu. Tuna banda la huyu bwana amesaidia sana hapa Watanzania katika elimu. Kwa sababu hii kamusi niliona mwandishi wa habari, wanasema waandishi wa habari wanatumia sana kamusi hii. Kuna vitu vinatoka vingi sana kwenye hii kamusi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tujali vitu vyetu wa Tanzania ili tutoke. Kwa hiyo tunawashukuru walioandaa maonyesho haya, wazidi kuandaa. Kama hivi tunapenda mkuu wa mkoa tuandae maonyesho yetu hapa Dodoma, tuweze kufanya shughuli zetu hizi kwa urahisi zaidi. Na nchi ya SADC, sasa hivi dunia na sisi wa Afrika tunataka kutumia lugha yetu. Kwa hiyo kamusi hii itatumika kwa uzuri zaidi kwa sababu imeshaandaliwa hii. Ni kitu kizuri. Na kwa kweli hapa watu wengi wanakuja kununua kwa sababu inaelekea Tanzania sasa hivi watu wameelimika sana kwenye mambo ya elimu, hata vijana wanakuja kununua hapa. Kwa hiyo tushukuru sana maendeleo kama haya. Hapa bwana ni mahala ambapo kwa ujasiriamali huu mzani huu umeanza kuundwa kuanzia Kuyayusha chuma hichi cha chini, kimeyayusha kwa mkaa wa kawaida. Tukamodi, hii ni bezi, hii ni bimu, tumebodi vyote hivi tumetengeneza hapa hapa kwa kutumia chuma. Kitu tulichonunua ni hichi na hichi na hizi kepu. Lakini huu mzani unaundwa hapa hapa Tanzania kwa sisi wajasiriamali kwenye kituo cha Kifimbo Tradition Clinic. Na vile vile tuna dawa hapa, hii ya asili inatibu meno dakika hizi 3. Hii dawa ni ya Mwanzagara, inatibu meno na kukausha usaha. Dawa hii ukiitumia inakausha usaha na kuua bakteria. Uking'oa jino sio dawa, ule usaha unahamia jino lingine, utaendelea kung'oa. Kwa hiyo tuna dawa hii inatibu jino, na vile vile tuna chumvi ya asili. Tazama wajasiriamali, tumeshafika hata kifungashio kikubwa. Hii chumvi ni ya Tanzania. Chumvi hii kwanza imechemshwa ili kutoa mambo yasiyokuwa mazuri ya kisasa. Chumvi hii ukiramba na chumvi zingine zile ni kali, hii sio kali. Ni chumvi inayotumika kwa tiba, inatumika na mtu wa kawaida. Chumvi hii tulichofanya, kama vile unafanya kilimo, unaweka mbolea hizi za kizungu. Sisi tumezuia hii chumvi haina mambolea, ila ina madini joto, kwa sababu huwezi ukauza chumvi bila madini joto. Kwa hiyo tunasema tuna uwezo wa viwanda. Tungeshauri serikali hizi taasisi ambazo walizokuwa wamewapa kuja kwa sisi hawajitokezi wala hawatembelei. Taasisi hizi zimekuwa kama na ubinafsi fulani. Hapa wajasiriamali wamekaa hawajawahi kutembelewa hata siku moja na taasisi ambazo zimepewa na serikali. Lakini tunashukuru hawa watu wa sayansi, watu wa elimu wameweza kutukaribisha, tunaonesha vitu vyetu. Lakini wale waliopewa mamlaka ya mataasisi hajawahi kuonekana hata mmoja, na hamna wanayesaidiwa hawa watu, ndio wanaua viwanda, sababu wao wamepewa mamlaka na serikali. Tuna dawa hii. Hii dawa inatoa chunusi usoni na mabaka sehemu ya mwili. Dawa hii hata vidonda vile kansa, vidonda ndugu visivyopona, dawa hii inatibu kwa haraka sana. Lakini vile vile tuna dawa ambayo inatibu maradhi mengi. Hii hapa matumbo, ngili, typhoid, amiba, kila kitu. Haya, tunakwenda kwa mama mjasiriamali hapa. Huyu mama mjasiriamali yuko Morogoro, na kwa kweli anajitahidi kutoa fashion yetu ya batiki, nguo za aina mbalimbali za kina mama, nguo za kina baba. Kwa kweli hapa hili banda lake tumemshauri hata sisi wajasiriamali atafute wakala, kwa sababu ameweza kuuza nguo kama hii. Inatoa material nzuri sana kwa mama ambazo tulikuwa tunanunua nje. Sasa hivi tuna nguo zetu, utakuta kuna shati kama hili. Kwa hiyo tumefika mbali. Tunasema Sadeki Kiswahili, tuseme Sadeki na hivi vyetu, batiki hizi na kadhalika. Kwa kweli wakina mama wameshika nchi, wakina mama ana kiwanda chake mwenyewe. Kwa hiyo wale wanaohusika na taasisi wapite wawasaidie hawa kina mama, kwa sababu kuna pesa jiji, serikali imeweka pale jiji, ziko fedha zitumike kwa hawa, lakini wahusika hawapiti hapa kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wenyewe wanatumia gharama zao, na kama t-shirt na nguo za watoto hii, umeelewa? Tuna ndugu yetu hapa, huyu bwana ni mtaalamu wa kutengeneza tibalishe ambazo zinahusiana na mambo ya chakula, kwa sababu ni tiba lakini ni chakula ambayo unatumia kwenye uji, unatumia kwenye asali kama hii, unaweza kutumia kwa maji, unatumia na vitu kadhalika. Ni chombo kimetengenezwa hapa pa Tanzania kwa kuchukua na matunda mengine yaliyotoka nje. Kwa hiyo tumimix, huyu bwana kapata chakula lishe. Chakula lishe hichi kina tiba ndani yake kwa mtu mwenye kupooza, kuparalaizi, maradhi kisukari, vidonda vya tumbo, maradhi mbalimbali ambayo yanamkumba mwanadamu. Ukila hii kwa uji inatanua tumbo na kutibu na kuweka kinga. Hizi amezitengeneza hapa hapa kwa kutumia material zote hizi unazoziona zimetengenezwa Tanzania hii hii. Tunaomba rais wetu atuangalie kwa kina kirefu sana. Asali iliyochanganywa na mitishamba kwa wale wanaume ambao hawawezi kufanya vizuri. Hii ni asali ya Kitanzania, imeweza kutibu kwa haraka zaidi maradhi mbalimbali ya kina mama. Na vile vile UTI, tiba ya UTI iko hapa.
UTI.
Wale wagonjwa wa UTI inatibu kwa haraka sana. Vidonda vya tumbo vinatibika kwa haraka sana, tiba ya Kitanzania.
Joint pain, maumivu ya viungo.
Maumivu ya viungo inatibu kwa haraka sana maumivu ya viungo.
Nadhani inatosha.
Kwa kweli ni Watanzania hawa wanafanya kazi kubwa sana. Tunakuja kwa mama hapa tena, yeye ni mwalimu. Shikaga vitu. Kwa mama, yeye ni mwalimu kabisa. Haya madini sisi tuna rasilimali watu wa Tanzania. Wazungu wanatuuzia dola, dola ni karatasi. Tuna rasilimali hizi ambazo Mtanzania akazitengeneza mapambo ya kina mama. Na bahati nzuri huyu anawaalika watu wanaotaka kujifunza waje makundi mbalimbali. Yuko Dodoma hapa, waje makundi mbalimbali, anaweza kufanya. Ana vitu vingi kama hizi bangili, unanielewa, bangili za wakubwa, kuna vitu kama hivi, kuna vitu kama hivi, kuna saa hii hapa. Hii saa ipo special saa na utamaduni wetu wa Kitanzania. Kama inavyosema Sadeki, tuseme Kiswahili, na sisi tungiomba tufanye hapa Kiswahili, kwa kweli tunafanya vizuri zaidi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Watanzania, na vile vile anatengeneza vikoi hivi. Hivi vikoi ni vizuri sana kwa usiku. Hivi vinaleta hata unyumba ndani ya nyumba. Mwanaume huwa kawaida, dini inasema unatakiwa nyumbani asije mgeni saa 2 usiku. Kwa hiyo inatakiwa mama avae kitu laini, baba avae kitu laini. Mnapokutana mule ndani unahamasika hata vitu fulani. Sasa huko kwenye mabaa tu, ukirudi mkeo kanuna. Lakini hivi vitu vimetengenezwa laini kwa sababu ya mume na mke, vinaleta unyumba ndani ya nyumba. Mama akisikia raha na wewe unaendelea. Kwa hiyo ana vitu vingi na mapambo ya Kimasai hapa ipo, kuna heleni, kuna mikufu, kuna vitu vya aina mbalimbali. Kuna pete hizi zinatoka kidhahabu dhahabu. Unanielewa bwana? Tunashukuru na hivi vitu vya Kitanzania. Kwa hiyo tuko kwenye banda la wajasiriamali wa Dodoma, tumeweza kukusanywa na tumeitikia wito na tufanya kazi kubwa. Tunachotoa mawazo kwa mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, huyu ni mpiganaji, na mkuu wa wilaya na uongozi wa aina mbalimbali na mkurugenzi wa jiji waangalie sana, kwa sababu kuna vitu vingi vinahitajika. Kilio chetu wahusika waliopewa mambo haya hawafike, hasa wakina mama jiji pale kuna hela nyingi, lakini hawaji kuwahamasisha na wajui chochote. Karibuni kwenye mabanda yetu haya, tunatoa tiba na vitu vya aina mbalimbali, tunajitahidi na tunaomba mwaka huu maonyesho ya wajasiriamali ya Nane Nane tutafanya mjini hapa hapa Dodoma, tutayafanya, tutatoa matangazo wakati wowote, kwa sababu Nane Nane kitaifa imesimama ili tufanye maandalizi ya Nane Nane mwakani, lakini sisi hatutawatupa wajasiriamali wetu, tumeshaandaa maeneo tutafanya kwa sababu ya Nane Nane. Waje watoe bidhaa zao za aina mbalimbali.